Inatutenganisha na Mungu. Ukisoma kitabu cha Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili, neno la Mungu linasema hivi: tazama, mkono wa Bwana haukupunguka, hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone, hata hataki kusikia. Wapendwa, sisi Bwana ametupenda upeo. Hatujawahi kufikiria kumpenda ikamfanya yeye kumshusha mwanaye kuja kutuokoa. Ni kwa sababu tu from nowhere, lakini kwa sababu tu ametuumba, lakini kwa sababu tu yeye tabia yake ni upendo, ameamua kumtuma mwanaye wa pekee Yesu Kristo kuja duniani kutuokoa. Kwa hiyo sisi hatukufanya lolote, hatukufanya jitihada zozote, wala hata simu hatukuipiga kwamba Bwana tunahitaji kuokolewa, isipokuwa sisi wanadamu pale Eden tulipotenda dhambi, kama kuna jitihada tulizifanya ni za kukimbia uso wa Bwana, ni za kutoroka uwepo wa Bwana, na ndivyo ilivyo hata leo. Ukiona umetenda dhambi, unahisi kabisa hakuna uwepo wa Mungu. Ukiona unashambuliwa na dhambi, unahisi kabisa huna uwepo wa Mungu. Rafiki yangu, nikwambie hivi, usiache ibada kwa ajili ya dhambi inakusonga. Endelea kumtafuta Bwana, endelea kuhudhuria nyumba za ibada ili Bwana aendelee kukufungua, maana Bwana anamtafuta mdhambi ili amwokoe. Na hiyo ndo sababu pekee iliyomfanya Yesu atoke mbinguni aje duniani. Amekuja kumtafuta mwanadamu ambaye amepotea. Kwa hiyo mkono wa Bwana kamwe hautapunguka kwa mwanadamu awaye yote. Haijalishi una maovu kiasi gani, haijalishi una upungufu kiasi gani, haijalishi unaishi maisha ya namna gani, mkono wa Bwana kamwe hautapungua. Na wakati mwingine shetani anatushambulia si kwa sababu nyingine awaye yote, isipokuwa ni kwa sababu tu ndani ya mioyo yetu tunamwamini Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumwamini Yesu haimaanishi ya kwamba basi maisha yanaenda tu hivi na hivi. Hapana, tupo katika pambano na pambano hili limeanzia mbinguni. Kwa hiyo hata kwetu leo hii unaweza ukawa ni Mkristo mzuri, lakini unapitia majaribu. Dhambi haikomi, matatizo hayakomi, lakini ni Mkristo mzuri. Natambua uwepo wa watu wa namna hii. Sikia, shetani anachokitafuta ni hicho kilichoko ndani yako, ya kwamba umemwamini Mungu. Tukumbuke kisa cha Ayubu, ilikuwa tu ni rahisi ili Ayubu afe amkane Mungu, ili Ayubu afe amkufuru Mungu. Na hiyo kwa kuwa Ayubu ametambua, akasema hivi, hata kuja kwangu nilikuja uchi, na hata kuondoka kwangu nitaondoka uchi. Kwa hiyo sitishwi na mali, sitishwi na watoto, sitishwi na chochote, isipokuwa kwa kuwa Mungu ndiye aliyeniumba, nitabaki na kujisalimisha mikononi mwake.